Njoo, njoo, njoo. Nasema hivi, chukua kilicho chako, mamako anakusubiri nje.
Ah, baba, wewe kuna shida gani?
Hivi mnanichukua mimi mpumbavu eh? Eh? Nimekupangia nyumba, unakula vizuri, nimekupeleka shule, lakini mama yako anakuja nje hapo anapiga kelele, analeta furuku furuku, matatizo kibao. Mnanichukua mimi kama mpumbavu? Nisikilize. Chukua mizigo yako ndani, umfuate mamako nje.
Kwa hiyo mama amenifuata. Yaani anataka mimi nirudi kwenye kae kajumba.
Ndio.
Hivi huyu mama anijui vizuri eh? Subiri.
Wewe unasoma begi yako huku? Sasa sikia. Uende huko kaelewane na mama yako uje kuchukua vilago vyako. Doko, unaita usumbufu hapa. Bila gege.
Niambie mamangu kipenzi.
He, mtoto wangu umebadilika paka rangi. Yaani nimekuja huko kote na shauku ya kukuona mwanangu, umependeza. Jamani, kuwa na baba tajiri la jamani mwanangu. Mama we.
Aya mamangu basi. Karibu.
Asante mtoto wangu. Mimi kilichonileta hapa nimekuja kukuchukua mwanangu. Maana tangu baba yako akuchukue hali yangu tia maji tia maji. Sio wa sukari wala wa chumvi, sio wa ndizi kisukari wala wa ndizi mshari. Hali yangu imekuwa mbaya mwanangu. Najua baba yako sasa hivi wewe uko hapa rohoni. Nikikuchukua wewe atakuja kule ataleta makuku eh? Ataleta masukari manini. Yaani tutaishi maisha mazuri kama zamani mwanangu. Lakini ukikaa huku mimi nakufa njaa mtoto wangu. Mwanangu bwana. Ah, mama huyo.
Mama, kuna kitu nanitafuta eh?
Nikutafute nini we kindagate? Mtoto nimekuzaa mwenyewe. Umeshaanza ujeuri wako na huo mdomo. Kachukue mabegi tuondoke. Kachukue mabegi tuondoke mama.
Asa sikia. Nilipambana mwenyewe ili babangu anichukue.
Kwa hiyo
Naye pambana, mume akuchukue. Kwa heri.
we Asma, Asma. Ah, kwa hiyo wewe unajiona machino. Yaani unajiona ushakuwa mtoto wa geti kali sasa. Ila jumba lenyewe maana jamani mtoto. Wewe mimi ndo mama yako nakwambia. Asma. Nitakuja kufanya timbwili hapa, mtaa mzima huu atakuja kunijua mimi nani. Alafu wewe mwanaume unajifanya wewe unajua kumchukua huyo mtoto ili mimi nisipate chochote kitu. Kwani kuna mtu ambaye asiyependa chochote kitu? Mimi napenda kuishi maisha magumu. Na ninakwambiaje? Hapa afe kipa afe beki. Nitamchukua huyo mtoto na utaleta hela kama zamani. Nimefanya nini lakini?
Wewe twende sikubishi.
Wewe mama, wewe si mama.
Twende.
Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Utaenda kulijua huku huku. Afu hivi unajichukuliaje kwanza? Unajionaje kwanza? Eh? Afu mimi nilishakwambia wanawake weupe, wanawake wembamba wana matatizo nilibisha, lakini wewe unanisumbua kweli kweli. Twende.
Sasa mimi mbona unanishika mkono kama mwizi? Nilichofanya?
Mambo kipumbavu hapa. Nini? Wewe usijifanye unazisikia harufu mbaya kati huu ni mzigo wako kabisa. Ni hakuna mtoto anaweza kufanya kitu hiki zaidi yako.
Kweli nimeamini ukiwa na maisha magumu utasingiziwa mpaka vitu vya ajabu. Mtu mzima mimi kwani naweza nikachuchumaa hapa nikafanya vitu vya ajabu hivi mimi?
Ah! Hivi mwanamke huoni haya? Huoni haya? Asma! We Asma! Hivi unajichukuliaje kwanza? Mimi nakujua tabia zako, najua akili zako. Nisikilize, huu mzigo wa kwako na unazoa.
Kwa hiyo wewe una ushahidi gani kama mimi nimechuchumaa hapa?
Wewe Mama Asma, mimi nakujua vizuri. Nakujua vizuri, sio mgeni kwako, tabia zako, yani kila maneno yako furuku furuku, viji mambo vyako vyote navijua. Huu ni mzigo wako na hakuna mtoto anaweza kufanya hivi zaidi yako. Subiri mwanao aje. We Asma! Utanieleza.
Vipi baba? Mbona una makelele?
Asma mwanangu, nimekuchukua kwa upendo na kupenda mwanangu, nataka nikulee vizuri, lakini kwa vurugu anazozifanya mama yako, angalia anachokifanya. Hivi hebu imagine hata baba mwenye nyumba akitokea sasa hivi vitu kama hivi itakuwaje? Eh? Sasa nisikilize. Kachukua mizigo yako, chukua vilago vyako vyote, uondoke na mama yako. Hizi vurugu mimi sizitaki.
Hata kama kweli mimi maisha yangu magumu usinidhalilishe mbele ya mtoto wangu eh? Hata kama mimi kweli maisha yangu magumu nakula vyakula vibaya, lakini hichi kitu cheusi sana. Mimi siwezi kutoa vitu hivi hata Asma mwanangu. Eh? Mimi hivi vitu vya kwangu hivi mwanangu, mimi naweza kufanya mambo haya kweli mwanangu? Unanidhalilisha mbele ya mwanangu kweli mimi?
Baba, unaniamini? Mama, unaniamini?
Ndio mwanangu.
Anisikilizeni.
Ehe. Haya, sema chochote, umalize, uondoke, chukua mizigo yako, uondoke na mama yako.
Mama, nikwambie kitu. Hiki chako hiki.
Asma mwanangu.
Usiseme Asma. Vitu vyako navijua vizuri. Baba. Kwa hiyo nyumbani hatuna choo. Kwa hiyo tunajisaidiaga porini.
Kumbe
Najua harufu na rangi cha kwake.
Asma kashamaliza mzizi wa fitina. Kumbe mwanamke kijaijai eh?
Yaani wewe mtu mzima unakaa unamsikiliza wewe mtoto mdogo eh? Kwa nini mnataka kunifedhehesha mimi mtu mzima mnaninyanyasa?
Wewe una maana una akili hata kwamba mahakamani mtoto anasikilizwa kuliko mkubwa? Nisikize nikwambie, huyu mtoto hawezi kudanganya hata mara moja. Mimi mama Asma nakujua tabia zako.
Kwa hiyo unasemaje?
Unasemaje vipi? Wewe huoni haya? Utoke ulipotoka uje kujisaidia hapa. Wewe hivi una akili gani kwanza?
Nisikilize, tuheshimiane. Heshima ifuate mkondo wake. Nimekuachia mtoto wangu bado unakuja unanizalisha barabara nzima, mtaa mzima wewe unajua mimi nimejisaidia hapa. Wewe unanizalisha mimi mtu mzima. Wewe umenionaje kwanza mpaka mimi unaniambia nimejisaidia hapa?
Babaye azoe.
Zoa.
Nizoe nini? Nizoe nini?
Doko, zoa.
Nakwambiaje? Mimi sizoi kwa sababu sizoi nakwambia.
Mama Asma usinitafute, zoa.
Odi. Asante. Babako yupo?
Baba hayupo. Kwani vipi?
Wewe ndo Asma?
Ndo mimi mtoto baba mwenye nyumba. Kwani unasemaje?
Bora nilivyokukuta mjukuu wangu. Babako simesema hayupo? Ningemkuta babako, yani leo ningeondoka na wewe kwa sababu wewe mamako amenituma. Anapata shida hata mtu akumtuma dukani hana, kula hali, kutwa nzima anashinda analia nalala analia. Eh? Kwa nini unafanya hivyo?
Kwa hiyo umetumwa uje kuharibu maisha ya watu.
Mie tena mjukuu wangu.
Ah, kwa hiyo ukiona watu wanateseka ndio unafurahi.
Sasa kwa nini mimi nifurahi wewe uteseke?
Hivi unajua nimetumia nguvu kubwa kuingia kwenye hii nyumba. Alafu uje kunitoa kwenye hii nyumba kirahisi rahisi tu. Umenichemsha bibi.
We mtoto, mimi mtu mzima najua mengi, naomba unisikilize.
Hiyo nguvu unaitumia kunitoa humu ndani, wewe ungeitumia kutafuta hela.
Watu wa siku hizi, unaweza kunijibu maneno kama hayo? Hebu nisikilize kwanza.
We bibi, nakuheshimu. Nina mdomo mchafu. Nikiufungua mtaa mzima unajaa hapa. Naomba uondoke.
We mtoto wewe.
Ondoka bibi.
Haya, ngoja ndoke zangu sije kwa makubwa bure.
Hivi mimi nitoke kwenye hili jumba, niende kwenye kale kajumba, labda sio mimi Asma.
Mtoto wangu, yani kwanza nafurahi leo umenikubalia, umekuja hapa tuzungumze. Kwanza mtoto wangu hapa nina furaha. Mwanangu mwenyewe. Cheka basi kidogo mwanangu. Sasa nisikilize. Mwanangu, mimi mwenyewe nataka niishi maisha mazuri. Hivyo kweli mwanangu, shida za kule nyumbani si unazijua? Eh? Mimi nateseka nakaa kule na kula majani kila siku niingie shamba, kila siku niingie shamba. Nikichuma tembele nimechuma majani ya maboga. Na mimi naumia mwanangu, nataka kula kuku. Mwanangu, na mimi nataka nije ukae huko kwa baba unakokaa wewe.
Sawa mama, nakuelewa. Ila kuingia kwenye ile nyumba ya yule mzee sio kazi ndogo.
Najua mtoto wangu, lakini tunafanyaje? Maanake mimi nakutegemea wewe, maana wewe ndo mtu wa mipango, unajua?
Sasa hapa ila mambo yako uliyofanya pale getini usije ukarudia.
Sudi. Tuondoke bana.